Kabisa mwenye msimamo wa ligi kuu, lakini bado anawaheshimu. Kwanza tukasikiliza sauti ya Juma Mgunda, kisha mtakuja kuniambia hapa ni kweli Simba waende kwa tahadhari kwenye mchezo huo ama Simba anaenda akiwa kwa staili gani ama aende akiwa shujaa fulani hivi, kwa sababu Mtibwa kweli kama alivyozungumza kocha Juma Mgunda wako mwisho kabisa mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Huyu hapa Juma Mgunda, boli tembea.
Hii ni ligi na huwezi kumjaji mtu kutokana na position yake iliyo. Tunawaheshimu sana Mtibwa, wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri. Hayo matokeo mengine ni sehemu ya mchezo. Kubwa ni kwamba tunakwenda kucheza na Mtibwa kesho na tahadhari zote, kwa kuwa tunacheza timu ambayo ni nzuri. Lakini unajua mchezo wa mpira kama mchezo wa ngumi, ukijua kupiga unajua na kukinga. Kwa hiyo nalijua hilo, tunalifahamu hilo, nalifanyia kazi na naamini kabisa katika mchezo wa mpira kuna kufanya vizuri na kufanya makosa. Sehemu ya mapungufu lazima unapomaliza kucheza mechi, yale mazuri ndio kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hilo ulilolisema pia unaenda kulifanyia kazi. Kama si kuliondoa kwa asilimia kubwa, basi kuliondoa kabisa. Lakini yote kwa yote niseme tu kwa kauli ambayo ni rahisi, tunakwenda kucheza na timu nzuri yenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri kama Mtibwa. Nitamkosa Chama katika mchezo wa kesho kutokana na adhabu aliyopata, lakini Simba imesajili wachezaji 30 na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo nao pia nimekuwa nafasi ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo kwenye hilo hakuna tatizo. Vijana wako vizuri, wako tayari, wanajua uzito wa mechi yenyewe iliyoko mbele yetu, uzito wa majukumu tuliyokuwa nayo na kile ambacho tunachokihitaji katika mechi ambazo ziko mikononi mwetu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri na vijana wako vizuri kuitetea Simba katika mchezo wa kesho.
Naam, huyu ni Juma Mgunda akizungumza kile ambacho wanakwenda kukutana nacho katika mchezo huo ama yale maandalizi ambayo wamejiandaa nayo kwa wakabili Mtibwa Sugar. Mwayombo, ni mechi gani hii ukiitazama? Ni mechi ambayo inawakutanisha Simba ambapo kwa sasa pia hayuko vizuri, lakini hali ya Mtibwa ni dhaifu ilhali, yani yeye ni kama tayari kasarenda mikono juu.
Ya, ni mechi ambayo wanakutana watu wawili ambao wapo kwenye mazingira tofauti kabisa.
Ndio.
Ukiangalia kikosi cha Mtibwa Sugar hadi hivi sasa kinaburuza mkia kwenye msimamo wa ligi, kimeruhusu mabao 39.
Sawa.
Hii ni timu iliyofungwa mabao mengi zaidi. Inacheza na timu ambayo ina uhakika wa kufungwa goli katika kila mchezo, namaanisha Simba. Kwa sababu Simba ndani ya michezo 22 wameruhusu mabao 23. Ina maana katika kila mchezo wale, yani kwa wastani wanaruhusu bao katika kila mchezo, lakini wakapewa na bao la nyongeza.
Ndio.
Ina maana hili la 23. Kwa hiyo nategemea kuona mchezo ambao utakuwa upande mmoja zaidi. Hii ni mechi ya Simba. Kwa uchezaji Mtibwa walivyo, sitashangaa kesho Simba akipata mabao mengi. Kwa mara ya kwanza naweza nikampa hivi. Simba anaenda kushinda mabao mengi katika huu mchezo kwa sababu Mtibwa Sugar amekuwa akifanya makosa mengi sana.
Na mimi I agree with you unaposema Simba anaweza kufunga mabao mengi, kwa sababu mimi naamini Simba ni moja ya timu ambazo ikipata nafasi ya kufunga inafunga kweli.
Yeah, kabisa. Simba ukifanya makosa mengi kwenye eneo lako, ukaingia kwenye mfumo vizuri siku hiyo wakakuamkia vizuri, unafunga mabao mengi.
Ndio.
Kwa uchezaji wa Mtibwa ule, unajua Mtibwa kuna kitu ambacho kinawatafuna. Ni timu ambayo unakuta washambuliaji wanakaa katika eneo lao, viungo nao wana kiploti chao na mabeki wana kiploti chao. Sasa timu inayocheza staili kama hii haiwezi kufanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri kama timu yako inakosa umoja. Unajua mpira wa kisasa unataka timu ikipoteza mpira, kwanza yule mshambuliaji wa mwisho pale juu, yeye awe wa kwanza kuzuia nafasi mpinzani asitengeneze. Lakini kwa Mtibwa hicho kitu hakifanyiki. Na ndio maana ukiangalia makosa yao mengi, kwanza hata golikipa wao.
Sawa.
Golikipa wao anafanya makosa mengi sana. Nitakukumbusha mchezo uliopita wanafungwa mabao 2-1 na JKT Tanzania. Bao la kwanza golikipa alikuwa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Imepigwa kona, ameiona akawa anaenda bila uhakika. Akautema ule mpira, inapigwa cross, anaenda kufungwa bao. Bao la pili hivyo hivyo, mfungaji kamchungulia, kamuona amekaa katika position ambayo sio sahihi wakati ule, anapiga mpira unaenda nyavuni. Kwa hiyo ukiangalia mabao ambayo wanaruhusu Mtibwa, makosa hayaanzii kwa walinzi tu au sio kwa viungo wa ulinzi tu, hapana, mpaka golikipa wao ndikumana na makosa mengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini Simba itakuwa ya kwao, na kama uliangalia mchezo uliopita Simba hawakucheza vibaya sana, isipokuwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja nao yale wagharimu.
Sawa.
Na hata Mtibwa wenyewe wana hakika kupata wao kwenye lango la Simba, kwa sababu bado Simba nao licha ya kuwa wanaweza kufunga, lakini Simba bado kuna makosa wanayafanya. Lakini bado naamini ni mechi ambayo Juma Mgunda Atakuwa amewaandaa vizuri sana vijana wake. Mechi iliyopita alikuwa hana muda mrefu tangu aichukue timu, lakini hii sasa watu wataanza kumwangalia kutoka hapa. Kuna naiona ni mechi ambayo Simba anaweza kufanya vizuri, na sitashangaa Edwin Balua akiendelea kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na hasa kufunga bao pia.
Sawa. Lutengano, ukitazama Mtibwa wanatakiwa waende na kitu gani akilini mwao, kwa sababu ndio hivyo ambavyo unaungana na Mwayombo kwamba kitokea wakijichanganya wanaweza kuondoka na nyingi katika mchezo huo.
Mtibwa wanatakiwa kuzingatia sana namna ya kwenda kucheza na Simba kwa sababu kwenye michezo ya ugenini Mtibwa hana matokeo mazuri. Michezo 12 amepoteza michezo 8.
Sawa.
Ana kama sare 3 tu kwenye michezo yao ambayo amecheza ugenini. Ni timu ambayo imeruhusu magoli mengi pia kwenye michezo ya ugenini, takriban magoli kama 22. Anacheza na timu ambayo Intem, licha ya kwamba Mwayombo amezungumza kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambayo imeruhusu magoli mengi, lakini unamtizama Mtibwa safu yake ya ushambuliaji, nani ambaye anaweza kuwapa changamoto?
Ndio.
Kwa sababu kwenye michezo ya ugenini wamefunga goli 6 pekee. Mchezaji gani wa Mtibwa ambaye anaweza katoa changamoto kwenye safu ya ushambuliaji ya timu ya Simba? Nilikuwa nawatizama kwenye michezo michache hivi karibuni ambayo Mtibwa amecheza. Mara nyingi sana wanategemea kazi ya Chanzi Lamfia pale mbele. Kwenye mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya Mtibwa, Mateo ndio alikuwa mtu ambaye aliwaokoa Mtibwa akiweza kuwasaidia kufunga magoli ambayo yaliwafanya kuwasumbua sana kwenye ule ushindi wa 4-2 kama kumbukumbu zangu zipo sawa.
Yes.
Sasa inawezekana ikawa ni njia sahihi wakamtumia Charles Ilanfya kutokana na speed, akaweza kutumia nafasi akafunga. Lakini uwezo wa kumaintain goli ambazo wamezipata wasimruhusu Simba kufunga, hiyo ndio shida yangu kwa Mtibwa Sugar. Wanaweza wakafanya hivyo, kama wanaweza wakafanya hivyo wanaweza wakaondoka na alama. Lakini kuna vitu viwili ambavyo vinanipa uhakika wa haraka kwamba Simba anaweza kaondoka na ushindi. Kwanza ni mbio zake za ubingwa ambazo kwa hivi karibuni zinaonekana tayari zimeshakwisha kupokea kutokana na ile zimepotea kutokana na nafasi yake ambayo anacheza dhidi ya Young Africans, lakini kuja kupambania kwenye nafasi ya pili, endapo Simba akichekecha hata alama moja pekee kwenye hii michezo iliyobakia kabla ya kukutana na Azam FC kwenye head to head, Simba anaweza akapoteza kabisa matumaini ya kuwa nafasi ya pili.
Kufanyaje? Sawa.
Sasa huu mchezo ni miongoni mwa michezo ambayo Simba anatakiwa kushinda kabla hajaenda kumface Azam, ili kutengeneza confidence, ili kutengeneza ile momentum ya ushindi kwamba tuna ushindi back to back, tunakwenda kucheza na timu kubwa, tunakuwa na walau confidence kwamba mchezo uliopita tulipata toka kupata matokeo. Hivyo ndivyo vitu ambavyo kwangu mimi naweza nikavitazama, lakini challenge, wanacheza na timu ambayo ipo mkiani mwa ligi. Mara nyingi hizi timu kuna muda unaweza ukafika wachezaji wakaona hatuna cha kupoteza, twendeni, kama tutafungwa goli nyingi it is okay, kama tukimbahatisha twendeni tufe naye, tushuke naye kwenye ligi. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo Simba anaweza kana ingia, ana kama faida ya kwamba anacheza na timu ambayo tayari inaonekana na matumaini ya kupoteza, lakini kuna hasara ya kucheza na hii timu kwa sababu endapo Mtibwa akianza kupata goli, kuna pressure ya Simba itakuja kwenye mambo mawili: tunapoteza dhidi ya timu mbovu, tunapoteza alama ambazo zinaweza kumfanya mpinzani wetu ambaye ni Azam FC akapata urahisi wa kuja kusimama kwenye nafasi ya pili, kitu ambacho kinaweza kuwa ni aibu kwa Simba kumaliza kwenye nafasi ya tatu kwenye huu msimu.
Sawa. Sawa. Ukitazama Simba amezungumza hapo Juma Mgunda kwamba atamkosa Chama, lakini kwa hivi tunavyosikia kuhusiana na Kibu Dennis huenda pia akakosekana au ataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo.
Nafikiri hizi purukushani za kuondoka kwa Kibu zimeanza muda mrefu, ila kwenye mitandao zina kama siku moja.
Zimeshika kasi hivi karibuni.
Yes, kuna pressure ambayo mitandao imeweza kufanya hii pressure imekuwa kubwa zaidi, lakini swala la Kibu kukataa kusaini mkataba wa Simba lilianza muda mrefu, lakini bado Kibu alikuwa anacheza, na nafikiri pia huenda ikawa ni sehemu pia kama anacheza na anaweza kupata matokeo mazuri, inaweza ikawa ni sehemu pia ya kuwafanya viongozi wa kupata ile pressure kwamba da, tunamwacheje mchezaji kama huyu ambaye anatupa matokeo. Kwa hiyo sidhani kama Kibu Dennis anaweza akachukua advantage ya hiki kinachoendelea kwenye mitandao akaondoka, lakini kukosekana kwa Chama, kukosekana kwa kina Shomari Kapombe na baadhi ya wachezaji ambao Mgunda amesema hana uhakika kama watakuwepo au hawatakuwepo, kina Saido, kina Luis Miquissone na kina Ladack Chasambi.
Ndio.
Ni kama kwa Mtibwa sio timu ambayo Inaweza Simba anaweza akahangaika sana kukosekana kwa hao wachezaji.
Sawa.
Labda ingekuwa game dhidi ya Azam FC, lakini kwa watu kama kina Chama ni impact inakuwa kwenye michezo yote, kwa sababu ni mchezaji ambaye anategemewa kutengeneza nafasi. Lakini kama kina Shomari Kapombe kuna backup, kina Israel Mwenda wanaweza wakacheza, wakina Saido kuna backup, watu wanaweza wakacheza, lakini tunamzungumzia Chama ambaye amekuwa key kutengeneza nafasi kwa upande wa Simba. Kama mnamkosa Shomari ambaye ana assist takriban 5, unapomkosa Chama pia ina maana kuna gap ambalo unakwenda kulitengeneza la ninyi kukosa nafasi nzuri za kutengeneza chances za kuweza kutengeneza assist au chances za kuweza kufunga.
Sawa, tukamsikilize pia Zuberi Katwila akizungumzia kwa upande wa Mtibwa Sugar. Huyu hapa Zuberi.
Tulikuwa na michezo miwili mfululizo hapa Dar es Salaam. Tumecheza wa kwanza tukapoteza, unaofuatia tunajua tunacheza na Simba katika mfululizo huu wa ligi kwenda ukingoni, na kikubwa tumejiandaa kucheza mechi zote mbili toka nyumbani, huku tunakuja tu ku-apply kile ambacho kwa tumejiandaa katika hizo mechi zote mbili. Kadri mechi inavyokwisha ni tunapata somo la kucheza mechi inayokuja. Kwa hiyo yale makosa yote ambayo kwa yanatokea basi inakuwa somo na funzo na kwenda kuyapunguza katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa makini katika kupunguza yale makosa ambayo kwa yametokea katika mchezo uliopita mpaka kupelekea kupoteza mchezo. Ni kweli mechi 7 zimebakia katika ligi, na kikubwa katika hizo mechi 7 zote kila mechi ukishinda unapata alama 3. Kwa hiyo unazipigia hesabu hizo alama 3 katika kila mechi. Kama utazikosa basi unapigia hesabu nyingine.